Sawa bwana. Wiltrudes Mutembei, board member, yupo Agustino Lunyange, board member, Saif Hamed pia ni mjumbe, yupo Nixon Amarik naye pia ni mjumbe, Hussein Nyika mjumbe, Sam Madelu mjumbe, Dr. Athumani Kihamia naye mjumbe, Fatma Dewji naye mjumbe, pamoja na Salah Said Mohamed board member. Kwanza picha likaanza.
Walionifurahisha ni hapo wa 12 na 13.
GSM ana mtu, Mo ana mtu, 12 na 13. Sawa bwana.
Walivyofuatana hapo.
Fatma Dewji ndani, lakini pia bwana Salah naye pia ndani. Sawa bwana. Lakini nimemuona Omar Kaya, Mwananchi, Hussein Nyika, Festo Sanga ndo mpaka kuipambania Simba.
Hussein Nyika.
Bwana wanatuyayusha bwana uongozi. Naye yupo ndani. Watu wale wale. Huku ile tutafanya kazi tu, Simba na Yanga tutarudi.
Kama tunamkumbuka Festo alikuwa mkurugenzi wa Singida United.
Wa nani? Wa Singida, Ya Singida United, yes.
Yes, kipindi kile issue ya Faisal Salum, baada ya Yanga kumtambulisha naye akaja na picha zake akaziposti. Kwamba huyu kijana ni wa kwetu sio wa Yanga.
Lakini mheshimiwa akasema nimempeleka zawadi.
Nimempeleka.
Hii Singida.
Chama limekamilika.
Chama lina watu.
Hilo chama.
Au ndo kuna mechi zikija Sanga tupishe, Fatma tupishe. Alafu kuna mechi zikija Hussein Nyika au Marikaya, tupisheni. Hii mechi ya wajumbe wachache.
Yaani picha leo nijia kichwani kwa mara ya kwanza baada ya kuisoma hiyo safu ya bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars ni hii timu ina malengo makubwa. Yaani ndio picha ya kwanza ilikuja kichwani mwangu kwamba yes, tuna hizi timu kubwa ambazo tunasema zina watu Simba na Yanga, alafu kuna Azam ambayo tunasema ina hela yenyewe, hata ikikosa watu yenyewe ina hela.
Picha ya kwanza
Kuna hizi timu zingine zinawagawana gawana hawa watu lakini kuna Coastal ambao ni wakongwe na wao wamekuwa na miaka mizuri wao kwa nyakati hizi, kwa sababu president anatokea Tanga.
Asema president alisema African Sports, Coastal Union, Simba, Yanga hizi haziji kufa.
Yes, na
alisema President Karia.
Ndio nikasema katika miaka hivi karibuni wamekuwa na bahati kwa sababu lazima unapokuwa kwenye nafasi uta influence baadhi ya vitu, sio kupendelea, hatumaanishi kwamba atawapendelea, lakini ni ile ku influence kwamba atakuwa na ushawishi kwenye baadhi ya vitu ambavyo ikiwemo wadhamini, ikiwemo kushawishi uongozi bora ili ukubalike na wadhamini. Kwa hiyo naiona hata Singida Black Stars ipo kwenye nyayo hizo kwamba ina uwezo wa kushawishi aina fulani ya watu ambao wanaweza kusaidia kwenye maamuzi hususan ya kiuchumi. Yaani anapokuwepo Fatma Dewji tunafahamu profile yake ya kibiashara kwa mwamvuli wa Metric Group. Anapokuwepo Salah tunafahamu profile yake ya kibiashara kwa mwamvuli wa GSM. Anapokuwepo Festo Sanga profile yake kwenye mpira wa miguu kuanzia ameongoza, ameshiriki kwa kina
Lakini yani hayo yote watu wana, lakini sisi au mtaa unavyoamini, kwa sababu unajua hata ukienda kusoma comment. Comment zilikuwa sio swala ya utaalamu wala elimu za hawa watu. Swala ilikuwa hawa watu wana vinasaba na linapokuja swala hivi vilabu viwili hata weledi huwa watu hawataki kuufuata.
Nadhani ndio kitu ambacho mimi
kwamba tunakosa weledi, yani kwamba ndio wewe mtaalamu wa biashara,
ila inapokuja swala la Simba weka pembeni, twende na utamaduni.
inapokuja swala la Simba na Yanga Ndio maana story imegawanya pande kwamba
yes, nakubaliana na hao Ibra,
watu wafanya biashara wakubwa wana elimu.
Yes, nakubaliana na hilo, lakini hatuwezi kukataa ukweli kwamba hawa watu watakuwa na mapenzi na hizi timu mbili kongwe, hata ilivyo kwingineko kokote duniani panapokuwa na timu kongwe na football na utamaduni huo ina timu zilizotangulia kwenye karibia kila nchi. Kuna utaenda Argentina utakutana na Boca Juniors na River Plate, utakutana na watu wamegawanyika mara mbili, lakini haizuii hao watu kuja kusapoti timu zingine. Yawezekana zisifike kwenye ile profile, lakini watasaidia kwa kiasi kikubwa mabadiliko na kuja kuleta sayari mabadiliko kiujumla ya mpira wa miguu. Tunapozungumzia timu 16 za ligi kuu, angalau zikigawanyika kwa watu wa aina fulani wenye kushawishi. Mimi naiangalia kwenye engo nzuri ya kibiashara ya kwamba hawa watu wote wanao uwezo wa kushawishi biashara ifanyike kwenye ile taasisi. Manake ule mgawanyiko sasa wa usawa kwenye timu 16 utajikuta kiuchumi Angalau ule mkate wa udhamini unagawanyika huku na huku, na mwisho wa siku ule ushindani tunaotarajia, ile profile ya ligi kuwa katika nafasi hii tano za juu kweli unaiona, kwa sababu kuna aina ya watu fulani wanaongoza, though haiondoi ukweli kama Javier Tebas mwenyewe rais wa La Liga ni Real Madrid, na kuna muda Barcelona wanalalamika kwenye influence ya maamuzi.
Real Madrid.
Ni football, haiwezi kuibadilisha, ila huu mgawanyo kwangu mimi ni kitu fantastic, nimekipenda baada ya jana kuona ile taarifa.
Bana, ngoja tuone na tuseme tu kila la heri Singida Black Stars na ujumbe huo wa bodi na watu wanaamini kwa kile ambacho tayari kimekwisha anza kufanyika, ni kikubwa ambacho kinaonekana kutoka kwao, aina ya timu waliokuwa nayo, level ya ushindani ambao wameanza kuionyesha. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Ni moja ya timu ambayo tunaamini imekuja kuleta au italeta challenge kutokana na namna ambavyo wamejiimarisha na watu hao ambao wanao.